Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super kama sio dizeli. Moja kwa moja tumekosekana siku mbili tatu, na hii yote ni kutokana na baadhi ya majukumu tu kidogo kutukabili, lakini we back to the business. Sasa jambo la msingi ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili zile habari ambazo zinahusiana na burudani basi tunakuwa tunazipata kwa wakati, on the right time. Kuna raha, alafu kuna furaha, alafu kuna amani ya kuwa unaipata habari katika muda sahihi, alafu wenzako wakati wanasimuliana, wewe tayari uko nayo na unaijua A mpaka Z. Moja kwa moja bana, leo tunakwenda kuangazia sakata la mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi ambaye kiukweli ametangaza ujio wa albamu yake inayoitwa 31, na tayari albamu hiyo imeanza kutiwa doa, au tunaweza tukaanza kusema albamu hiyo imeanza kutiwa dosari na baadhi ya watu ambao hawapendi maendeleo ya muziki wa Bongo Flava. Naweza kuongea tu hivyo kwa sababu Harmonize aliachia kibao chake cha Beautiful ambacho ni moja ya wimbo mkali kweli kweli, na mpaka sasa I hope ungekuwa na namba kubwa, ungekuwa na namba nyingi. Lakini ajabu kuna mtu amekuja kuclaim copyright, wenyewe wanasema copyright claim. Sasa huyu mtu amekuja kuclaim na kuushusha ule wimbo. Mimi hiki ndo nachosema, hii ni kutiana nuksi, kwa sababu wasanii wanatumia muda, wanatumia akili, wanatumia fedha kuinvest katika video, audio promotion na kila kitu, alafu ghafla anakuja mtu anashusha wimbo. Inanishangaza kwa sababu kulikuwa kuna nafasi ya kuwasiliana na muhusika mwenye wimbo before hata hujaushusha, kwamba bana, huu wimbo mi naona kuna 1 2 3 4 5, tujadili kuangalia solution ni nini. I hope solution inapatikana kwa kupitia mazungumzo. Ndio maana nasema hawa watu sio wazuri, kwa sababu kama umeona kuna copyright, ipo namna ya kuzungumza na mwenzio kabla hujachukua hatua ya kushusha wimbo, kwa sababu mwenzio ameinvest vya kutosha mpaka unaona wimbo umekamilika na umekuwa uploaded hapo kwenye YouTube channel na digital zingine. Of course kwenye digital zingine bado upo, lakini mind you that Harmonize ametumia gharama kubwa sana katika hii video kwa ajili ya kuhakikisha anawaridhisha mashabiki zake. Sasa kwa gharama zote alizozitumia, we unakuja kushusha wimbo kwa copyright claim, kitu ambacho ungeweza kuzungumza naye. Na mbaya zaidi ni kwamba bado unaweza kukuta hawa watu wanaoshusha, na mara nyingi tumeona namna hiyo, bado unaweza kukuta hawa watu wanaoshusha ni kwamba wanashusha bado baadaye ukifata procedure YouTube wanaona kwamba huu wimbo ulikuwa na haki zote za kupanda, wanaurudisha. Kwa hiyo unakuja kugundua hawa watu wanaoshusha hizi nyimbo ni watu ambao wao wanatafuta attention, ni watu ambao wanataka kulipwa pesa na wasanii, ni watu ambao wanataka vurugu tu, sio watu wa amani. Kwa sababu kama ni mtu wa amani, mfate mwanamuziki kwamba bana, umepandisha wimbo wako na umetoa wimbo wako, lakini kuna hiki na hiki na hiki na hiki, naona hiki ni kitu changu, wewe umekichukua umekiweka kwako. So from there mnaweza kuzungumza vizuri. Kama unahitaji fedha na msanii akigundua kwamba ni kweli hicho kitu ni cha kwako, labda kimefanyika bahati mbaya, msanii anaweza akaangalia namna ya kufanya mazungumzo ili wewe upate haki yako na yeye msanii akapata haki yake, na wimbo ukaendelea kuwepo pale, ukaendelea kuingiza views number, na hizo ndio fedha kwa msanii. Sasa unapokuja unaushusha wimbo, this is not good. Tumeona pia hata Mbosso hapa juzi kati, Mbosso Khan Mshedede, wimbo wake ulishushwa na watu kadhaa tu. Tena Mbosso tu baadaye tukasikia wamekamatwa wale watu wakapelekwa kituoni, na mara baada ya hapo tukasikia wimbo umerudi. Sasa huyo aliyeshusha wimbo wa Beautiful wa Harmonize Konde Boy Konde Jeshi bado hajaurudisha. Lakini Konde Gang wametoa statement yao ambayo wametoa kwa Kiingereza. Kwa hiyo mimi nitajitahidi vile niwezavyo nikusomee uweze kusikiliza namna ambavyo Konde Gang wametoa statement yao. Na mimi nimpongeze Harmonize pakubwa sana. Guys, Harmonize ameonyesha ukomavu. Konde Gang, timu ya Konde Gang imeonyesha ukomavu. Sisi tunatamani kuona wasanii wetu wakifanya vitu kama hivi ambavyo ni very professional, vinaonyesha ukomavu wa hali ya juu.
Konde Gang wamekuja na statement ambayo inasema official statement, na imepostiwa katika ukurasa wa Konde Gang na imekuwa shared na Amigo pamoja na Sam Chaupole ambao hawa ni timu ya Konde Gang ambao wanafanya kazi na Harmonize. Huyu Amigo I hope ni mtu anayesimamia hizi digital, lakini Sam Chaupole yeye ni manager wa Harmonize. Sasa wameandika, wamesema, "Dear fans, we would like to inform you that our new song Beautiful by Harmonize has been removed from YouTube due to copyright claim made by someone else." Wakasema, "Our team is already following up the matter closely and taking the necessary steps to resolve it. We kindly ask you to remain patient and continue showing love and support. Thank you, thank you for always standing with us." Hiyo ni timu ya Konde Gang. Huo ni usmati wa hali ya juu. Na sisi tunachotamani kuona kwa wasanii wetu ni kuonyesha ule ukomavu, kuonyesha userious katika biashara zao, katika kazi zao. Hivi ndio vitu ambavyo vinatakiwa, na mimi niwapongeze timu nzima ya Konde Gang kuanzia Amigo pamoja na Sam Chaupole ambao wako Konde Gang. Statement imetoka hii ikiwa very clear on the right time kabisa. Mimi niwapongeze sana kwa kuweza kufanya hivyo, lakini hawa watu wanadidimiza maendeleo ya wasanii wetu. Guys, hawa watu wanadidimiza, wanarudisha nyuma uchumi wa wasanii wetu, kwa sababu Harmonize ametangaza ujio wa album. Nataka nikuonyeshe namna hawa watu wanavyoangamiza uchumi wa wasanii wetu na namna ambavyo wanarudisha nyuma maendeleo ya muziki wetu. Moja ya watu ambao wanapaswa kufanyiwa kazi mara moja ni pamoja na hao watu. Imagine Harmonize amejiandaa na album, ametengeneza bajeti yake, ametenga bajeti yake. Harmonize ameanza kufanya promotion ya album yake, ameanza kwa kuachia wimbo wa Beautiful ambao unapatikana katika album yake, na wimbo umeanza kufanya vizuri, then anakuja mtu kuclaim copyright. Maana yake ni nini? Maana yake huyu mtu anakwenda kusimamisha shughuli nzima ambazo Harmonize alikuwa ameziandaa kwa ajili ya kukamilisha albamu yake. Maana yake ni nini unapokwenda kukwamisha? Unapokwenda kukwamisha, maana yake unamtia hasara huyu msanii ambaye kila kitu kilikuwa kimepangwa na ameingia gharama. Si unanielewa? Kuna watu wamelipwa kwa ajili ya promotion na nini na vitu kama hivyo. Sasa wale watu huwezi kuja tena kurudi kuambia jamani, sasa ile promotion imekuwa hivi na hivi na hivi. No, no, no. I think hawa watu wanao claim copyright wanapaswa kuwa wanajitafakari, wanapaswa kuwa wanachukua hatua za kuzungumza na mwanamuziki ama muhusika kabla hujaanza kuclaim copyright. Lakini kitu kingine, YouTube kuna madhaifu nayaona katika mtandao wa YouTube ambayo yanawaumiza wasanii. How come unaruhusu mtu a claim copyright alafu baadaye wimbo wa msanii unashushwa? Maana yake mapato ya msanii yanashuka, maana yake shughuli za msanii zinasimama, alafu baadaye inaonekana yule mtu copyright ni ya kwake, wimbo unarudi. Huyu mtu aliye claim copyright alafu ikabainika kwamba hana haki, mnamwachaje? I think ipo sababu ya wasanii kuchukua hatua dhidi ya watu kama hao. Yaani ipo sababu, kwa sababu hao wanasimamisha maendeleo. Harmonize saizi maybe alitakiwa kuachia wimbo mwingine. Harmonize saizi kuna hatua zilitakiwa kuwa zinaendelea za maandalizi ya album yake, lakini wamekuja watu wamesitisha procedure za uachiaji wa album zisiendelee. Anaposimamisha maanake anaingiza hasara, vitu vinasimama, vitu haviendi. Sasa watu kama hawa, mimi nawashauri wanamuziki, watu kama hawa hampaswi kuwaacha, mnapaswa kuwachukulia hatua kwa kuwashtaki, kwa sababu wamerudisha nyuma maendeleo yenu. Leo wimbo ulikuwa na almost mpaka unasimamishwa nadhani 400,000, 300,000, 500,000, something like that. Tunazungumza almost 24 hours. Huenda wimbo saizi ungekuwa na views milioni 2, milioni 3, milioni 4. Leo wimbo umestaki kwenye wale views tangu umesimamishwa. Sasa huyu mtu hajasimamisha mapato ya Konde Gang, hajasimamisha mapato ya Harmonize, Harmonize nyuma yake kuna timu ya watu wangapi ambao maisha yao yanaendeshwa kwa kupitia Harmonize. Maana yake unakwenda kuangamiza wale watu wote, timu yote inayomtegemea Harmonize waweze Harmonize apate riski na yeye awagawie. Wewe unakwenda kusimamisha shughuli. Unajua ni watu wangapi ambao unawakosti katika maisha yao. So watu kama hawa I think wanapaswa kuchukuliwa hatua, hawapaswi kuachwa hivi hivi. YouTube pia, timu nzima ya YouTube, I think katika vitu ambavyo wanapaswa kuboresha ni pamoja na hivi. Mtu anapokuja na claim YouTube hawapaswi kushusha moja kwa moja. Mtu anapokuja na claim, tengenezeni kama mtindo wa kesi. Ukiclaim yule naye alete utetezi wake na huyu anaye claim alete utetezi wake. YouTube msovu, muangalie, mpime, mkishaona mmejiridhisha kwa utetezi wa huyu na huyu, then sasa ndio mnashusha wimbo mkiwa tayari mna uthibitisho. Lakini YouTube mtu akija tu akiclaim tu, akitengeneza mazingira tayari wimbo unashushwa. This is not good. This is not good. I think team ya YouTube ama YouTube management wanapaswa kurekebisha hiki kitu. Kinakuwa hakiendi sawa kwa wanamuziki. Lakini hata upande wa movie na filamu na vichekesho, kumekuwa kuna matatizo kama haya. Watu content zao zinashuka, watu wa upande wa interviews na vitu vingi, content zimekuwa zinashuka kiholela. So hayo ni maoni yangu mimi ili kuweza kuangalia namna ambavyo tunaweza kusolve changamoto kama hizi. Wewe binafsi maoni yako ni yapi juu ya sakata hili la mwanamuziki Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, wimbo wake kushushwa na shughuli za album kusimama? Nini maoni yako? Nini taswira yako? Niambie kwenye uwanja wa comment section hapo chini, utakuwa umetisha sana. Nyuma ya kamera yupo Kevi Mtumbadi Mtumbaya, alafu mimi hapa front naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Kevi amehakikisha tunapata light nzuri, tunapata sauti nzuri, tunapata picha nzuri, kila kitu, na kipindi kimeenda murwa kwa hisani ya Kajenjere Media.